Wewe ndio unasema ni maamuzi ya mtu, wana adhabu yao ipo, lakini maamuzi ya timu sasa, kwa sababu tumeliona hili ni kubwa, na ili kukomesha Simba, Simba sote inataka kukomesha. Simba ndio watu wa kwanza ambao walifundisha watu kujaza uwanja full house 60,000 pale. Simba ilifanya hivyo na timu zingine zikaiga. Sasa Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kukomesha upumbavu, ujinga, uchawa kwenye football, na hii ndio wanaenda kukomesha kupitia Simba. Kama itajirudia tena hapa katika nchi, basi Simba isiwepo. Yaani umeona tukio lilifanywa na Simba, maamuzi ya kutoka kupeleka timu haitojirudia kwa timu yote, hata Mtibwa Sugar haitajirudia kwa sababu Simba yoyote haijui, kwa sababu
Hata Azam.
Ah, si utaratibu huo hatuna.
Simba inapanga utaratibu. Au wanajielewa bwana.
Si hatuna huo utaratibu.
Mbona mja Yusuf kanyoka. Kwa hiyo niwaambie itapangwa tarehe. Sasa hivi mnasikia kuna minong'ono, hatupeleki timu, wanajisumbua watu, wanachangamsha mtandao wa kijamii. Lakini ninakuhakikishieni mimi niko hai leo. Tarehe ikipangwa, bodi ya ligi na wakikaa TFF wakitoa ratiba yao ile mbwa, watani wa jadi mtapea, mtacheza tarehe fulani. Timu zote mbili zitaleta mechi, zitaleta timu uwanjani na watacheza.
Okay,
Huyu Mwijaku mkimpiga vizuri huyu mkimpiga vizuri atasema.
Mwijaku, kwani wewe ni timu gani? Kwa sababu siku ulikuwa unapata futari na Aziz Ki, tuliona unamwambia Aziz Ki tena kwamba huwa unapiga za mbali ili aifunge Simba.
Mimi yes, ukiwa huwezi kwenda kinyume na shemeji, huwezi kwenda kinyume na shemeji, huwezi kwenda kinyume na shemeji, huwezi kwenda kinyume.
Yeah.
Dadangu kaolewa pale, unataka nimuuzi shemeji?
Mwijaku, tuzungumzie game ya leo. Uko upande wa Warehouse au kwa Konde Gang?
Game ya leo. Mimi siwezi kuwa warehouse. Warehouse kwa tajiri yangu kweli, lakini leo nipo kwa Konde Boy, tajiri namba moja.
Na ukitabiri unahisi wataondoka ngapi ngapi?
Labda Harmonize asicheze. Akicheza mtu anapigwa 5-6 hapo.
Unaamini sana kwenye kipaji cha mpira cha Harmonize?
Vibaya mno. Na ndio Harmonize akishindwa mziki amekuja kwenye mpira. Sasa mwambie akishindwa mziki anaenda kwa nini? Ataanza kuimba nasema nao mama nasema nao.
Sasa mbinu kaingia wapi?
Nimekwambia, nimekutolea mfano. Harmonize akishindwa mziki anarudi kwenye football na Azam anamsajili.
Mbona bosi wako alishindwa hapo?
Nani? Hali hajashindwa, hali ipo vizuri, kacheza hadi Coast.
Timu yao imejaribu.
Yuko vizuri. Sasa ushasema timu anacheza peke yake.
Sasa yeye ndo kapteni kabisa.
Basi wewe hujui mpira basi. Hujui mpira. Mpira ucheze peke yake au sio?
By the way, inabidi pia mwaulize ma celebrities zao ambao ni makapteni wa hizi timu. Ukimtoa Ali, Ali tulimlazimisha kutoka mechi ya Crown. Sawa eh? Mtu mwingine ni Abdu Kiba. Mimi ni kocha wa Kings Music. Sawa, tunacheza kesho na Cloud.
Na Clouds.
Yes.
Mapema sana uwepo hapa.
Ehe. Celebrities wengi dakika zao ni 5, 7, 10 mwisho.
Jana kama Marioo kadaka 7:30.
Kwa nini? Hebu waulizeni hili swali, imekuweje?
Gumu uroto.
Na wao wanafanya sana mazoezi ya pumzi kwa ajili ya vifua vyao, kuimba na kufanyaje.
Uroto hamna.
Kwa nini mpira umekuwa mgumu kwao ukimtoa Ali peke yake? Celebrities wengine wote wameshindwa kumaliza, labda kina
Nampendelea rafiki yangu.
Ali anacheza mpira kacheza mpaka Coastal.
Kiredio. Sasa tunazungumzia A-list. Mbona Kipotoshi kamaliza mechi. Meja Kunta walimlazimisha kutoka kwa sababu wana train kila siku. So kama tumechagua kulifanya ili kuwa jambo la kijamii na tumeona impact yake kwa sababu watu wanakuja wengi, I think wanatakiwa pia kuutilize hapa haya mazoezi wanayofanya hao kwa ajili ya sauti, kwa sababu lazima kuna kukimbia, kutumia ma treadmill, pumzi iwe imejaa kifuani, basi na huku uwanjani, kwa sababu music, ball na vitu vyote ambavyo vinakutanisha jamii kwa ujumla vina impact yake na watu wanafurahi kuwaona, so we need to see them more often uwanjani.
Pumzi.
Oh yeah. Leo unashabikia timu gani hapo?
Okay. Ah, leo niko na mwanangu Konde.
Konde Boy.
Piga
Mimi nina swali kwa Mwijaku.
Sasa lipi tena?
Hapa bosi wako Alikiba yuko hapa anacheza, lakini pia Konde yuko hapa na walisharushiana maneno mitandaoni, ambapo Konde yeye alisema kwamba ili kombe apewe yeye. Yeye Alikiba akasema huna uloto, na nimeona wewe pia umezungumzia mambo ya uloto hapo. Unahisi nani ataondoka na ile kombe la sasa?
Ili kombe anaweza akachukua Kings Music ambao hayupo King wala hayupo Konde. Wanaweza akachukua Kings Music ambao wanacheza kesho na Clouds. Lakini leo nipo upande wa Konde. Tunampiga Warehouse. Jumatatu nipo upande wa Kings tunampiga Clouds. Mtondogo nipo upande wa Crown inampiga nani huyu? Inampiga yule tulicheza naye alicheza nani siku ya kwanza tulicheza nao nani?
La Matavini.
Kwa kila sehemu nipo na upande wangu.
Wapi ambako tajiri yako alifeli sana hadi akafunga tano.
Unitoe. Sasa vijana wa hofu ya UTI mwashika watoto wamekaa miguu inakufa ganzi. Mpaka nikamwambia tajiri niingie mwenyewe.
Kwa tajiri ndo na UTI.
Tajiri ana UTI, wale vijana wengine kina Juma hayo wana UTI imewajaa.
Neno lako la mwisho kwa Konde Boy?
Of course tukaze, tunyooshe, mashindano ni mazuri yanafuatiliwa, nimeambiwa watu wa juu kabisa wanafuatilia, watu wazito. Kwa hiyo huenda zawadi zikaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe makampuni mengine, mashirika mengine yanayotaka kuwekeza na kutoa zawadi, ndio wakati wao, wanipigie simu tuone namna gani brand zao tunaweza kuzitangaza hapa, lakini namna gani opportunity yao kukutana na ma celebrity, mastaa wote wa nchi wako hapa.
Oh yeah.
Jana nimepokea ujumbe wa maombi, Mwambino naomba kuhudhuria, nikamwambia you are warmly welcome, mlango iko wazi.
Diamond anataka kuhudhuria.
Kaomba jana, kaomba DC naweza kuja.
Anakuomba wewe, wewe kama nani?
Kwa nini? Si baada ya kumuona sasa mimi ndo msemaji wa mashindano. Unauliza hata mimi kama nani? Mimi ndo msemaji wa Samia Cup.
Okay.
Mimi hapa nimemwambia njoo, milango iko wazi, hata ukiwezekana kama unataka timu nikupe, utacheza, utacheza.
Kwa hiyo umeruhusu aje?
Tuone uroto ulivyoisha.
Hivi kwa nini hakujiunga before kwenye haya mashindano?
Uoga wa maisha. Ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga na mjanja mjanja, vitu hivi huwezi kuleta kunyoka. Baki hapa tunataka mtu alonyoka.
Mpira unajua unajua, ujui ujui, full stop. Asanteni sana.
Mwijaku, swali langu la mwisho, naona umejigusa ndevu hapo. Umeziona ndevu za Diamond? Zinaonekana ndevu fulani hivi za kitajiri zaidi.
Ndevu za kitajiri zitakuwa zile, ndugu yangu. Ndevu ya kitajiri itakuwa ile. Ndevu ya tajiri, unajua ndevu ya tajiri? Tazama hii, ina mushroom. Unajua mushroom?
Ina uyoga.
Eh.